Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa pumzi na afya mpaka kuweza kufika mahali kama hapa na kutuwezesha kuja kusikiliza muhadhara huu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kikao hiki kiwe ni kikao chenye baraka, na waliotoka sehemu mbalimbali basi Allah walipe kila la kheri, na ajalie kuja kwao na kurudi kwao hiyo ni sababu ya kufanikiwa hapa duniani na akhera. Lakini lingine ni kutoa shukurani kwa uongozi mzima wa Dhinurain pamoja na redio ya Qiblatain, kuanzia ngazi ya juu mpaka mwisho kwa Sheikh Mudathir hapa. Allah walipe kila la kheri kwa mapokezi yao na ukarimu wao. Kwa kweli tumepata faraja kubwa sana, kitu ambacho hatukukitarajia kwa ukarimu wenu. Allah walipe kila la kheri. Na inshallah tuingie katika maudhui moja kwa moja, kwa sababu sisi ziara yetu si ya muda mrefu, ni ya kupita, lakini inshallah kama Allah atatuwezesha basi tunaweza tukaipanga tena kwa siku nyingine insha Allahu Taala. Sisi lengo letu kubwa ni kuja kukumbushana na kuja kuelekezana, na tunafahamu kwamba Iringa kuna mashekhe wakubwa wakubwa wenye ilmu kubwa. Sisi hatuwafikii hata kucha zao, lakini tumekuja kutekeleza ile amri ya Allah ambayo inasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dawa si kitu kwamba kimefungiwa kwa watu maalum, bali dawa ni kusaidiana, watu wa huku watoke wende huku na wa huku watoke wende huku, kwani hata watu wa Iringa wanakuja Tanga, na Tanga kuna mashehe wengi sana, lakini tunawapokea kwa sababu wametuletea ujumbe. Kwa hiyo na nyinyi pia inshallah kwa kuitikia kwenu huku na sisi pia tunapata faraja. Kitu muhimu cha kukumbushana haswa, mambo ni mengi katika dini yetu ya kuyazungumzia, lakini sisi tutakachojaliwa basi tunaomba Allah akijalie kiwe ni chenye kueleweka na chenye kuleta manufaa katika jamii yetu. Sisi tunaongea na nyinyi kama wakina mama au wanawake kwa ujumla, na tunafahamu katika mazingira yetu sisi mwanamke ana nafasi kubwa katika jamii, na bila ya mwanamke hakuna kitu kitafanyika. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba Adam alayhi salam akamuona hana furaha, hachangamki, basi akamuumbia kutoka kwenye ubavu wake mwanamke ili apate na yeye kuwa na mwenzake. Kwa nini Allah hakumuumba mwanamume mwingine ili aje amchangamshe Adam? Alikuwa anashindwa kwani? Alikuwa hashindwi, lakini akamtafutia mwanamke. Na ndio makusudio makubwa ya kuja mwanamke duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika alama kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutuumbia sisi wanaume wanawake ili tuweze kupata utulivu. Kwa hiyo utulivu ni kitu muhimu sana katika maisha. Yaani si mfalme, si raisi, si yoyote katika maisha haya, hata awe na nafasi gani katika cheo chake, hata awe na ilmu, hata awe na mali, hata awe maskini, Bado atahitaji kuwa na mke ili apate nini? Utulivu. Sasa leo hii tunapata kuona kwamba baadhi au sehemu kubwa ya jamii zetu zinakosa utulivu. Yaani maisha yetu sasa hivi tunafikia wakati mpaka mwanamke anaweza akatamka, mimi nakaa tu hivi niangalie watoto wangu. Yaani maana yake yeye hakai kwa ajili ya ndoa, anakaa ili haya maisha tu yafanyeje, yaende. Sasa ukifikia kiwango hicho, maana yake hakuna tena raha ya kuishi duniani. Au wacha huyo huyo ana afadhali. Kuna mwingine mumewe akitoka anamwombea dua asirudi pia, kwamba ya Rabbi agongwe tu na gari, huyu akija ni maiti. Na unajua hizo dua zinaanza wakati gani? Nyinyi mnafahamu, haswa kama ashaoa mke wa pili au ataka kuoa, ndo dua hizo zinakuwa nyingi sana kwa wanawake. Sasa unakuja kutoa laana na dua, ghafla unakuja kuletewa maiti kweli. Na nyinyi mna nafasi kubwa, na nyinyi mnajijua, na nyinyi mnasema kwamba mimi nikisema limekuwa au litakuwa ni kweli. Iko laana ya mwanamke kwenda kwa mume, ipo, kama vile ilivyokuwa ya mzazi kwenda kwa mtoto, ipo. Lakini sasa kuna vitu vingine vinazalika kwa mwanamke kukosa raha, yani kujikosesha raha mwenyewe. Raha ipo, lakini yeye anajikosesha, na hii si bure. Yani unakuta mwanamke akiingia mume wake, cha kwanza anakimbilia simu, taka ajue leo kaongea na watu wangapi, kuna meseji gani imeingia, huyu nani. Au tu anaweza kuota usiku mume wake kaoa, basi do hiyo ndoto itafanyiwa kazi kweli kweli. Kwa nini? Kwa nini sikuota kafa mume wangu? Nimeota kawa. Area aote kafa, aweza akawa asipate shida sana. Kama ataota mume wake amekufa, kufa kila mtu atakufa. Lakini akiota mume kaoa, hawezi kusema kwani hata akioa kuna nini? Na ni ndoto tu. Basi hii inakuja kuzalisha matatizo katika familia. Kwa hiyo kuna wanawake wanaishi au mume anaishi na mke, furaha inakuwa hakuna. Kwa hiyo inafikia wakati mapenzi yanazidi kupungua katika nyumba, mpaka inafikia wakati mtu akipigiwa simu akiangalia ima kama ni mkewe au ni mumewe, anaiachia tu, anaiacha inaita mpaka simu inasema mteja yuko busy. Nini, hataki kuongea naye. Akipigiwa, aweza akapigiwa hata na hawara, akaongea naye vizuri, vipi dali, baby, vipi mambo, vipi, mbona sikuona? Lakini mke wake, wasemaje? Sishakwambia mimi, wewe uelewi wewe. Na wewe nawe mume wako akikupigia simu unamfokea kweli kweli. Sasa hivi vitu havikuwepo mwanzo. Mwanzo mlivyoanza nyinyi mlikuwa mnaishi vizuri, mnavumiliana, anacho mume unakubali, hana unakubali. Lakini kuna wakati na anabadilika haya mambo katika nyumba. Na mengine haya huwa yanasababishwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza, ima kuna sheitani anaingia baina yako wewe na mume wako, anakuja kuvuruga maisha yenu. Kwa sababu tukizungumzia ulimwengu wa mashaitani, wapo mashaitani wa aina nyingi sana ambao wana uwezo wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kubadilisha mfumo kamili wa binadamu, mpaka kama ni mume au ni mke anamuona mwenzake kama nyani, yani akimuona anamtisha, yani hataki hata kumsogelea. Na hii inakuja kwa sababu ya njia mbili, ima hasadi au sihir, uchawi. Kuna watu vile wakiona nyinyi mnaishi vizuri, mnaishi mnapendana wewe na mume wako, kuna watu wengi hawapendi, sio wote wanafurahia. Au wewe unavyoishi na wanao vizuri, mnaongea vizuri, watoto mashallah wamepata kazi, wanakusaidia wewe kama mzazi, si wote wanafurahi. Sasa lazima katika wale watu ambao wana husda ndani ya nyoyo zao, wanaweza wakafanya kitu kukufarikisha ima mume na mke au mzazi na watoto wake. Unakuja kushangaa mume na mke. Mimi nishawahi kupata kesi Tanga pale mjini, mwanamke ananishtakia, anasema sijamuona mume wangu miaka 4 na tunaishi hapa hapa mjini Tanga. Sijui kama mshafika Tanga. Tanga si kubwa sana, ile town ya Tanga, barabara ya kwanza mpaka ya 20 ndio mwisho, sio mji mkubwa. Asema simuoni mume wangu kuja kwangu. Yuko wapi? Kazuiwa na mwanamke, wala hajamuoa, kamzuia, hata hajamuoa. Sasa wewe unavyoona, unavyoishi na mume wako vizuri, usione jambo la kawaida. Kuna watu roho zinawauma, ndio wale wanaosema wewe ukimwona wa nini, yeye anakuambia nitampata lini. Wapo wengi wa namna hiyo. Kwa wewe vile unavyofanyiwa ukawa hushukuru, kila unachofanyiwa waona sivyo, ukiletewa hiki wasema hiki kitu gani? Kuna mtu anavizia tu ushindwe, yeye aingie yeye. Sasa ima ataingia hivi hivi, na wengi wanafanya kwa njia za sihri, za uchawi. Tena anaweza akawa huyo mtu si wa mbali, mfanyakazi wako wa nyumbani, yule anayekusaidia kazi za kupiga deki na kuosha vyombo, akapindua meza kwa njia hizi hizi za kichawi, anapindua meza. Unashangaa wewe mapenzi na mume wako yanapungua, yanaenda kwa mfanyakazi. Na saa nyingine nyinyi wenyewe pia mnasababisha. Maanake kuna ile kwamba we dada, peleka kwa bosi baba kitu fulani, peleka hiki kitu, wewe umekaa tu pale, mpaka mwisho nafikia kutandika pia chumba, anatandika mfanyakazi. Wewe unafikiri kama ni msichana ana hasadi, ana tamaa, na wengi wana tamaa, wengi tu wana tamaa. Mbona sisi tushajaribiwa sana na wafanyakazi wa nyumbani? Wengi wana tamaa. Anaweza kapitisha mavumba mavumba pale vikakudhuru wewe, ukaichukia nyumba yako. Na wafanyakazi wa nyumbani ndio wanaotumika katika kuleta maafa katika nyumba za watu. Hata hao majambazi wanaovamia nyumba za watu, wengi wanapewa michongo na wafanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo wewe unapoishi, hebu kaa uwe makini, usikubali kabisa. Usikubali mfanyakazi wa nyumbani aitawale nyumba. Wewe ndio mama mwenye nyumba, wewe ndio mwenye sauti ya mwisho. Inafikia mpaka wakati mfanyakazi wako ndo anaamua leo tunakula nini. Kwa nini iwe hivyo? Yeye ndio anayesema baba leo avae kanzu gani. Kwa nini inatokea mambo kama hayo? Kwa wewe ulitoa nafasi, mwenzako akaitumia vizuri. Mambo ya sihri sasa hivi yamekuwa ni mengi kila mahali. Usimwamini mtu yoyote. Na mambo ya hasadi ndio kabisa, yani yako wazi wazi sasa hivi. Kwa hiyo nakuta ndoa zetu zinaingia dosari kwa sababu ya vitu kama saa nyingine ndani ya familia aweza akatokea mtu akaihusudu ndoa yenu, ima upande wako wewe mwanamke au upande wa mume, kwa sababu nyinyi pia ni wanawake, mnafahamu mara nyingi mama ambaye amemzaa mtoto wake wa kiume akamlea vizuri, akamsomesha, akawa na kazi, wewe unafikiri anatarajia nini kwake yeye? Aje afanyeje? Amsaidie. Sasa akija anakuja kufikia mtoto naye ataka aoe. Sasa wewe unafikiri kijana wa kiume akishaoa mapenzi yanaenda kwa nani? Kwa mke au kwa mama? Kwa mke. Sasa kuna baadhi ya kina mama wana hasadi, Wale wakina mama wenye watoto wa kiume wana hasadi, kwa nini mwanangu nimemlea mwenyewe asinipende mimi ampende huyu? Kwa nini huyu ndo anayesikilizwa mimi sisikilizwi sasa hivi? Baadhi ya kina mama hawaelewi. Sasa inaweza ikaanzia hasadi kuanzia hapo. Sasa watakiwa na wewe pia ujiongeze saa nyingine. Usijionyeshe kwamba wewe wapendwa sana na mume wako. Yaani kuna mtu anaonyesha kabisa pale kwamba mimi ndio mimi hapa nimefika kwenye nyumba hii, hawakohoi. Huyo mama mkwe mwenyewe hapa hakohoi. Usionyeshe vitu kama hivyo. Unajihusudu mwenyewe. Kwa sababu naambiwa neema inatakiwa ufanyeje? Uifiche, usionyeshe. Usionyeshe neema yako. Mara umejirusha kwenye mastata na mume wako, mmekumbatiana. Watu hawapendi vitu kama hivyo. Hiyo ni siri yako wewe na mume wako. Unampenda au anakupenda, haya ni mambo yenu wenyewe, mpendane wenyewe. Kwa hiyo wewe ndio unayesababisha baadaye inakuja kutokea hasadi katika ndoa zenu. Sasa likisha kutokea ndio pale sasa watu hawaelewani, watu vurugu, ule utulivu tulioambiwa tutaupata katika majumba yetu inakuwa haupatikani. Na inawezekana husda zikatokea upande wako wewe pia mwanamke. Kwani hata wewe pia mama yako hawezi kukuhusudu kwamba umepata mume mzuri yeye hakumpata. Pengine yeye baba yako wewe alimtesa sana yeye, lakini wewe umepata mume mzuri. Nasema haiwezekani. Hiyo pia inawezekana. Wapo watoto mama anamhusudu mwanae, wapo. Wewe unakataa, lakini hebu niambie, Nabii Yusuf alihusudiwa na nani? Sina ndugu zake, baba mmoja, wamelelewa pamoja, tena wajukuu wa mitume, watoto wa mitume. Kwani mama yako wewe ni Asia tu binti yule Maryam binti Imran, mama yake Nabii Isa? Yeye pia ni binadamu, zinamjia hisia za kibinadamu. Kwa inaweza yeye pia ikawa ni sababu ya kuvuruga ndoa yako. Sisi mbona ndo mashehe wenyewe tunaamua hizo kesi? Tushaletewa kesi nyingi za mama, mtoto anakushtakia kwa mama yangu mimi ndo anayevuruga ndoa yangu. Ndiyo, zipo hizo kesi. Mama anamwita mtoto wakati sio wa kutoka nyumbani, mimi kama ni mama yako uje haraka sana saa hii. Wakati wa kukaa na mume wake mtu, wewe unamwita saa, wewe unatafuta nini? Chagua mume au mimi. Wewe umeshaolewa. Wewe ukishaolewa, radhi ya mwanamke iko kwa nani? Pepo ya mwanamke iko kwa nani? Hayo mnayatamka mdomoni, hayo mnayatamka hapa kwenye mdomo. Hatujawahi kuyaona hayo kwenye vitendo, kwamba mtu kweli kakaa na mume wake, mama ni mgonjwa kule, mume amwambia hakuna kwenda. Hebu niambie kama ndoa itakaa vizuri hapo? Hakuna atakayekubali. Lazima akwambia mimi bwana, yule ni mama yangu, wewe ni mume, tuweze ukaniacha siku yoyote, au sio hivyo? Ndio. Na kuna watu ni masheikhati na maustadhati pia yanawashinda haya. Ndio. Watu wamesoma na dini zao, anashindwa kumtii mume wake vizuri, akwambia mimi bwana, yule ni mzazi wangu, siwezi kumwacha. Sijui kama tunaelewana vizuri eh? Tunachokizungumzia ni kwamba tunataka tulielewe tatizo liko wapi ili tujitahidi kujiepusha nalo. Hakuna maisha mazuri duniani kama kuishi mume na mke kwa raha, kwa upendo eh? Hakuna maisha mazuri kama, hata kama hamna pesa, lakini upendo ukiwepo mnafurahia maisha yenu. Lakini hata pesa ziwe nyingi, lakini mmekaa chuki chuki tu, mume hana raha na mke, mke hana raha na mume. Hebu niambie, kuna faida gani ya ndoa hapa? Upewe kila kitu unachokitaka. Kuna baadhi ya wanawake wanaishi na waume zao nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini hawakutani kindoa. Inaweza ikapita hata miezi sita. Miezi sita inaweza ikapita. Na akiguswa huo ukali aweza akarusha ngumi.
Ngumi kabisa. Au mwanamme hataki kabisa kukutana na mke wake. Haya ni mambo yanatokea, lakini haya mambo hayatokei bure. Kuna sababu zinazoleta mambo kama hayo, na ndio tunarudi pale, ima ni hasadi au ni sihri au ni, na tukizungumzia sihri, uchawi, maana yake na mashetani yanapenya humo humo kwenye uchawi. Kwa hiyo tunavyoishi katika jamii zetu, tumezungukwa na watu aina nyingi sana, mpaka watoto wetu wanahusudiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini, na linapotokea tatizo usilingojee mpaka likawa kubwa. Mara nyingi sisi tunakaa na mambo mpaka yanakuwa makubwa, ndio sasa ndo mtu anaanza kusema. Kwa nini usiseme pale pale? Wewe unapoona kuna kitu tofauti katika mwili wako, si mazoea yako kukiona, umeangalia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hapo hapo anza kutafuta ufumbuzi wa hilo jambo. Lakini unakuja unakaa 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 mpaka mwisho yanatokea makubwa ya kutokea. Na hao wachawi katika kazi zao kubwa ni kufarikisha baina ya mume na mke, kuwafarikisha baina ya mzazi na watoto, kuwafarikisha baina ya ndugu kwa ndugu, kuwafarikisha mtu na bosi wake kazini. Hivyo hivyo kila mahali wanaona raha vile ile watu kufarikiana farikiana, wanaona raha sana. Sasa tuwe makini katika majumba yetu. Unapoona kuna kitu hakiendi sawa, usione kawaida. Wanawake wengine kuna wakati wanajisikia kwamba mimi naweza tu nikaishi bila tendo la ndoa, sio lazima, sina hisia, sisikii, yani sijioni, yani sina hamu kabisa, na anakaa kimya hivyo hivyo, maisha yanaenda. Sasa mnaishi maisha gani sasa? Hakuna kiwango cha mume na mke kwamba ukifika umri fulani basi hili jambo halipo, mtaendelea na maisha mengine, lakini jambo hili halipo. Hakuna. Labda sijui iwe ni mwanamke amekuwa mzee kiasi gani, au mwanamume amekuwa mzee kiasi gani, au mgonjwa kiasi gani. Hakuna kiwango cha kusema kwamba hapa ikifikia hapa basi. Na hakuna ndoa ambayo haina jambo hilo. Hawezi ukaita ndoa hiyo kwamba mume na mke waishi tu, hakuna kuishi katika ile tendo la ndoa halipatikani, basi useme maisha yanaweza yakaendelea bila hivyo, na wakati una mume au na wakati una mke. Hakuna. Utulivu mkubwa wa roho baina ya mke na mume lazima lipatikane hilo jambo. Na ile kusema yani litaskunu ilaiha, ili mume apate utulivu, ni kwamba akitoka kazini hana mawazo mengine, anawaza aende wapi? Nyumbani. Akitoka msikitini hana sehemu nyingine, aende wapi? Nyumbani. Yaani yeye ni nyumbani, msikitini, kazini. Labda ikitokea kuna mgonjwa hospitali, aende hospitali. Masala kwamba mume karudi kazini, kwanza anapitia maskani akakae, pengine kazini anatoka saa 10, akae maskani mpaka saa 4 za usiku ndo aje, hapo pana tatizo kubwa sana. Na hii idadi hii inaongezeka sasa hivi ya watu wanavyoishi namna, inaongezeka kila siku. Yaani mwanamke anakuja mume wake, mume anaingia nyumbani, mwanamke ashalala. Ndio maisha ya watu wengine wanaishi namna hiyo. Kwa hiyo mwanamume hana hamu na nyumba yake. Sasa haya ni maisha magumu sana. Kama tutakuwa tunaishi namna hii, basi tutaondoa yale malengo ya Allah kutuumbia sisi, kutufanya wengine ni kuwafanya wanawake na sisi kutufanya ni wanaume. Kwa hiyo hivi vitu tuviangalie vizuri, lakini sababu kubwa inatokana na nini? Pengine kuna hasadi imeingia au kuna sihri imeingia. Kwa hiyo mwanamume hampendi mke na mke hampendi mume. Na hiyo kuna uchawi fulani unaitwa sihru tafriq, uchawi wa kufarikisha watu, na Allah ameutaja katika Qur'an, wayufarrikuna baina almar'i wa zawjihi, na wanatenganisha baina ya mume na mke.
Yaani hapo ndo anaona amefanya kazi kubwa sana. Na mambo mengine, kwa sababu tunapozungumzia hivi tumezungumzia mambo ya ndoa. Sasa ikishatokea hivi, zile hisia na akili za mwanamke zinahama kabisa, na Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke ni dhaifu, hawezi matatizo mengi, hawezi kubeba mambo mengi. Sasa akiwa na mume naye pia ana hakutulia, mume ana mambo mengi, yani si mzinifu, mfano si mzinifu, lakini kila siku asubuhi akienda kazini akamwambia, unajua mimi nitakuja kuoa tu siku. Kila siku anakuambia hivyo. Basi mwanamke mwingine linamuuma sana jambo hili, mpaka linamfikia anafikiria lile jambo lile tu, linaenda na akili, linaenda na akili, linaenda na akili, mpaka mwisho kuna vitu vinaingia kwenye ubongo, anakosa hamu ya kula. Sasa akishakosa hamu ya kula, ndio kule inakuja mpaka hamu ya kutoa haki kwa mume inapungua kidogo kidogo, na wengine wanakwenda mpaka wanaripuka vichwa, wanakuja kuripuka vichwa. Kesi nyingi za wanawake ambao wanaripuka vichwa zinatokana na kwamba anahisi au amesikia au amejua kwamba mume ana mke mwingine, ima wa ndoa au wasiokuwa wa ndoa. Yakiwa ni ya namna hiyo, sasa hii ni kesi nyingine. Hii ni kesi ya mwanamme. Sasa anayesababisha hivi ni nani? Ni mwanamme. Yeye ndo anemripua mke wake kwa kumwambia hivyo na kumtajia mambo kama hayo. Kwa kweli mimi binafsi tuko wawili hapa na Sheikh Ali, huyu ndugu yangu ana wake watatu. Semeni mashallah. Mimi na mke mmoja, lakini siwezi kusema vipi, lakini mimi sina hamu ya kuongeza mke mwingine. Sina hamu. Sio kwamba hamna wanawake, lakini yani sijui na nini, yani naona huruma kumwambia mke wangu naenda kuoa. Yani naona huruma, yani naona nitamuua sasa hivi. Naona nitamuua yani. Umeona? Sasa kila mtu na uwezo wake wa kupokea mambo. Umeona? Kwa sababu huyu Mungu amemjalia wake zake, alhamdulillah, wamelipokea vizuri, Allah wazidishie. Lakini bado pia kuna rafiki yangu mmoja mimi kaoa wake wawili na anawaishi nao nyumba moja. Huyu hapa amewake watatu, lakini kila mtu ana nyumba yake. Bado nasema huyu, nasema pia inaweza kuwa bado kidogo. Huyu anakaa nao wawili nyumba moja. Umeona? Tena anavyoniambia mpaka mnamwambia usiseme utahusudiwa wewe. Yeye ni dereva wa malori. Sasa siku akija zamu ni ya mke mwingine, ikiwa hayuko vizuri, wanawake wanaishi pamoja, anamwambia mama fulani anakuja huyo bwana, nenda huko bwana. Hana wasiwasi kabisa. Mwaonaje ikiwa hivi? Lakini wale si ni wanawake na nyinyi ni wanawake, wewe umeshindwaje kukubali yule akaweza kukubali? Ni hisia, kila mtu ana akili yake, au sio? Ni kila mtu jinsi alivyoumbwa na uwezo wake wa kupokea mambo na kubeba mambo. Na Mwenyezi Mungu asema balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajua. Mimi tangu nimuoe mke wangu alhamdulillah, huu mwaka wa 20 sasa hivi, lakini nishamsoma, nishamjua udhaifu wake uko wapi. Nishamjua udhaifu wake huyu, yani yuko radhi alale na njaa, yuko radhi usimnunulie nguo, yuko radhi kila kitu, lakini hilo hayuko radhi. Umefahamu eh? Sasa apate angepata mume ambaye hamjali, mimi na uhakika angekuwa kichaa hivi, angekuwa anaokota makopo. Umeona eh? Maana unafikia wakati kwamba huyu mwanamke unamlazimisha, ye hayuko tayari. Sasa ndo hizi kesi zinakuja kwenye majumba wengi. Wanawake wengi hawana mashetani. Umesikia mwanamke anapiga kelele, kichwa, si shetani, no, amenoki. Yani amefikiria, amefikiria mpaka sasa hana jibu. Sasa Sasa anajipiga ngumi za kichwa tu sasa. Hii. Shekhe anakuja anasoma Qur'ani inaisha. Shetani hatoki. Umefahamu eh? Sasa hizi kesi hizi zipo nyingi kwa wakina mama. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awazidishie subra. Allah awawezeshe kuweza kuhimili maisha yetu sisi, mtuvumilie kwa kweli. Kwa sababu yani sisi ndio wanaume na nyinyi ndio wanawake. Sijui nikisema hivyo mnaelewa. Yani mwanamke keshakuwa mwanamke na mwanamume keshakuwa mwanamume. Na bahati nzuri kwamba sheria yetu imeruhusu kwamba wanaume waoe wake wanne. Sasa wewe ukishalijua hilo, usiumie sana roho yako. Usiumie sana roho yako. Kama likitokea alhamdulillah, na kama halikutokea basi hayo ni mambo mengine. Lakini mimi nakushauri kuwa kama Bibi Khadija. Wamjua Bibi Khadija, mke wa kwanza wa nani? Wa Mtume. Mtume amemuoa Bibi Khadija anakaribia miaka 40, maana yake si msichana. Kesha mkuta ameolewa na ashazaa. Na Mtume ndio mwanzo anaoa, bado kijana miaka 25. Sasa Mtume alivyomuoa Bibi Khadija akaishi naye miaka 25. Na ndio mke aliyemzalia watoto. Lakini Mtume tangu anaishi na Bibi Khadija hakuwahi kufikiria kuoa mke mwingine yoyote. Hakuoa mke mwingine yoyote. Sasa wewe kama wataka mume wako asioe mke mwingine, kuwa kama bibi. Sasa jiulize, Bibi Khadija alimfanyia nini Mtume? Mpaka zile pembe, maana nyumba sina pembe nne, ndio wale wake wanne. Sasa wewe kuwa wewe kila pembe, kuwa wewe sasa. Kuwa wewe kila pembe. Yaani mtosheleze mume wako, akizunguka ni wewe, akienda huku ni wewe, akienda huku ni wewe. Kama waweza hivyo fanya. Waweza. Wanawake akwambia hata ukafanya nini? Hata ukamfanya nini? Sio kweli, hujafanya nini? Tumeelewana? Hujafanya nini? Kwa sababu haina haja kuzungumza mambo mengi. Saa nyingine wewe ndio unayesababisha mume afikirie kwenda kuoa mke mwingine. Wewe mwenyewe ndio unayefanya hivyo. Wewe ndio unayesababisha mume wako aende akaoe mke mwingine. Kwa hiyo kama unataka hivyo, hebu jipange vizuri, alafu fanya yale yanayohitajika kwa mume na mke, ongeza, usimroge. Lakini maana kuna wanawake wengine wanawaroga waume, anamfanyia sihri inaitwa sihrul mahaba, uchawi wa kumpenda, ampende yeye tu, asifikirie mke mwingine. Yaani ampende yeye kuliko mamake mzazi alomzaa. Yaani mume yuko tayari akiambiwa na mke, huyu mamako simtake hapa nyumbani, na mume anamwambia mama, kuanzia sasa hivi usikanyage hapa. Wapo wanawake wanaishi kwa maisha hayo, kuwaroga waume. Sasa usimroge mume wako, kwa sababu kwanza uchawi ni haramu, ni kufru, na mwenye kufanya uchawi anaenda motoni milele, ni kafiri. Uchawi ni ukafiri. Usimroge mume. Kama utaweza kufanya hivyo, alhamdulillah, mume wako atakupenda wewe wala hatopenda mke mwingine, kama unaweza. Lakini kama huwezi, basi itakuwa sasa tunaishi tu hivyo, tulee watoto. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo kuna maisha haya tunaishi sisi katika ndoa zetu, kuna yanayosababishwa na mashetani hawa wachawi na mahasidi, lakini kuna yanayosababishwa na sisi wenyewe. Sisi wenyewe, ima mwanamme ndio anayesababisha au anayesababisha ni mwanamke mwenyewe. Na tukae chini tuangalie wapi tumeteleza ili turekebishe. Kuna jambo lingine katika masala yetu tunaoishi, kuna kitu inaitwa aini, kijicho. Kijicho hiki kinatokana na nini? Ili jicho imeitwa aini kutokana na jicho. Hasadi inakuja hata kama mtu haoni kile kitu, yani akisikia tu. Kama mfano mtu asikie, yeye yuko huko Amerika, asikie kwamba fulani kapata mtoto na yeye hajapata mtoto, au hata anao watoto, basi kule kule ile nafsi yake ikiumia, na maana yake hasadi, maana yake ni nini? Ni kuchukia neema ya mtu, sio kutamani iondoke, kuchukia.
Yaani ukisikia tu fulani amefanikiwa alafu roho ikawa haikupenda, hiyo inaitwa nini? Hasad. Sasa hiyo inaweza ikampiga mtu hata akiwa yuko mbali, lakini aini inakuja jicho kwa jicho. Kwa hiyo inaweza ima wewe au mwanao au mume wako au gari lako au nyumba yako au nguo yako pia ikapatwa na aini, kijicho. Na hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam amekizungumza akasema, laula al-ainu laula al-qadar la sabaqatuhu al-ainu, lau kama ingekuwa sio qadari hii aini lingetangulia kuharibu mambo ya watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aktharu man yamutu min ummati ba'da kitabillahi wa qada'ihi wa qadarihi bil anfusi, ay bil aini. Yani watu wengi wanaokufa, unaona watu wanakufa kufa ovyo, basi wengi wanakufa kutokana na kijicho. Kwa kijicho kina athari, kinaleta maradhi, kinaondoa raha, kinaondoa mapenzi, kinaua kijicho. Lakini kijicho kimegawanyika sehemu mbili. Inawezekana kijicho kikatoka kwa mtu mbaya moja kwa moja, na kinaweza kikatoka kwa mtu mzuri ambaye hana nia mbaya, lakini akaona kile kitu alafu asiombe dua ya kuombea baraka kile kitu, naye pia anaweza akamdhuru mtu kwa njia hiyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake kuna masahaba wawili walikuwa wameenda kuoga kwenye kisima. Sasa huyu mmoja akawa hakuvua nguo kwa sababu ni makosa kuvua nguo wanaume kwa wanaume, lakini aliona sehemu ya mwili wake ni nyeupe, akamwambia, we mbona kumbe una ngozi nyeupe namna hii? Yani alishangaa. Basi yule mwenzake alianguka akazimia pale pale, akachukuliwa watu wakampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawauliza, man tattahimunahu, ni nani mnamshuku kwenye hili jambo? Wakamwambia, akawaambia Amiran, ni Amiri ndio alikuwa yuko naye huyu. Akaitwa Amir, imetokea nini? Hebu tuambie. Sasa mimi sijamgusa wala sijamwambia kitu, ila mimi niliona ni mweupe sana, nikasema kumbe wewe ni mweupe, na shangaa mwenzangu ameanguka amezimia. Akamwambia wewe ndio unataka kumuua mwenzako. Kwa nini hukusema, hukuomba dua ya kumbarikia kwa ule weupe wake? Yaani utakiwa ili kuvunja kijicho, kama wewe ni mtu mzuri, lakini ukiona kitu kizuri, mtoto mzuri au uso wa mwenzako hauna chunusi, amependeza, kavaa baibui nzuri, kavaa hijabu nzuri, gari yake, sema mashallah tabarakallah, Allah kubariki. Sijui tunaelewana? Muombe dua, mashallah, Allah kubariki. Sasa ukisema hivyo unavunja ile hasad, unavunja ile aini. Lakini kuna mtu mwingine hata ukamwambia hebu sema mashallah, akwambia sisemi. Sisemi. Wewe bwana leo uso wako umependeza, sema mashallah, sisemi. Unajua huyo amepanga nini? Huyo ataka kuue. Umefahamu eh? Mtoto wako katoka pale, kimenenepa nenepa, umekipa uji mzuri, umekubali. Toto zito hili. Unampa nini? Mama fulani sema mashallah basi. Wewe na umezidi wewe. Sisemi basi. Nashangaa mtoto anaanza kukataa kula kidogo kidogo mpaka mwisho anakonda, anakuwa hali na maradhi anaanza hapo hapo. Au saa nyingine wewe mwenyewe sasa, wewe mama mtu wewe au baba mtu, umepeleka unga wiki moja umekwisha. Unauliza huu unga umeliwa au umemwagwa chini? Wewe umezaa watoto wa kiume wewe hujui wewe. Hii mitoto hii itaniua sasa. Inapiga ugali wote huki siku mbili unga umekwisha. Unawahusudu pale ni nani? Watoto wako. Sasa ikitokea la kutokea mtoto anaumwa ameanguka, kuna kisa kimoja kimeelezewa na mashehe wa Ruqya. Kuna mzee mmoja alihangaika na mtoto wake dunia nzima kumtafutia dawa, kenda mpaka Ulaya, mtoto amekonda, alikuwa ni mkubwa, ashafika umri wa miaka 7 8, amekwisha, ameumwa mpaka hawezi kutembea sasa. Basi akazunguka mpaka mwisho amekata tamaa.
Akaamua aende sasa kwa mashekhe wa ruqya. Sasa akafika kwa shekhe mmoja akamwambia, huyu mtoto hebu nipe, isijekuwa ni wewe ndio umemdhuru. Sasa mimi hapa, mimi mwanangu mimi niweze nimdhuru mwenyewe? Akamwambia asikiliza sasa, fanya hivi. Akamwelekeza kitu cha kufanya, akamfanyia yule mtoto. Yule mtoto baada ya siku mbili ya tatu anabadilika, akawa anaanza kutembea, akawa mzima kabisa. Yule baba alitokwa na machozi sana. Mwisho akamwambia yule shekhe, akamwambia ni kweli nimekumbuka kuna siku moja nyumbani walikuja wageni, ikawa mwandazi walioandalia wageni ni huyu mtoto. Mimi nikamsifu sana huyu mtoto, sikumbarikia. Matokeo yake hakukaa muda, huyu mtoto akaanza kuumwa. Kwa wewe mwenyewe pia mtoto wako unaweza ukamtia aini, ukamtia kijicho unapomuona mtoto wako ni mzuri, au wewe mwenyewe ukajitia kijicho, sema ngozi yangu ni sio mchezo, sasa hivi mimi sina chunusi mimi. Useme hata mashallah basi, wewe pia jipigie mashallah mwenyewe pia. Sijui tunaelewana? Wewe pia jipigie mashallah mwenyewe, unaweza ukajidhuru mwenyewe. Unazaa watoto vizuri, huna shida ya kuzaa uzazi, unasema sisi bana, sisi tunafyatua tu, kazi yetu kufyatua tu. Wewe unafyatua ni wewe ndio unayefyatua. Wewe una mashine ya kufyatua. Anayefyatua ni Allah, sio wewe. Sasa usijisifu sana mbele za watu, unapata aini. Tumeelewana? Sasa dawa sasa, maana muda umeenda. Dawa yake hivi vitu ni nini? Dawa ya hasadi na mashaitani, dawa zake nafikiri tumezielezea jana kwenye TV kama kwenye redio kama mmezisikiliza. Kuna visomo vipatikane, asomewe mtu na dua, na pia kuna dawa achanganyiwe, apewe, anywe kama asali, habasoda, na vitu vingine ambavyo ni mujarabu vimetumika katika kuondoa haya mambo ya kishetani na sihri. Lakini kwenye aini dawa yake ni nini sasa? Kijicho. Kijicho dawa yake ni kuogeshwa mtu yule aliyepatwa na kijicho maji ambayo amenawa yule aliyemtia kijicho. Lazima aogeshwe yule mgonjwa maji ambayo yule aliyemtia kijicho ameyanawia yale maji. Yule mtu sahaba alipopatwa na jicho na yule mwenzake, mnakumbuka kile kisa, yule aliyepatwa kisimani, Mtume akamwambia yule mwenzake, ighsil lahu, oga kwa ajili yake. Akaletwa maji kwenye beseni, akachukua. Mtume akamwambia osha uso, akanawa na mikono na magoti na sehemu ya ndani ya mwili wake, alafu yale maji yalobaki ndo akamwagiwa yule mtu, na amelala amezimia. Alivyomwagiwa yale maji ndo akaamka yule mtu. Kwa hiyo na wewe pia watakiwa yule unayemtuhumu kwamba huyu ndo amemtia kijicho mwanangu, mwite, mwambie njoo unawe, njoo utawadhe hapa, mwanangu anaumwa. Sijui mnanielewa? Hata kama sio mtu mbaya, na wewe unavyoambiwa hivyo usikasirike. Sijui sema mimi naweza kumdhuru mwanao, kwa hiyo mimi mchawi sasa, mimi siji tena kwako kama ni hivyo. Usiseme hivyo. Hii ni njia ya kumsaidia yule mwenzako ukimtuhumu. Lakini sasa kuna tatizo, kuna mwingine ananongwa. Sisi tunaita Kiswahili chetu kule Tanga nongwa, mwazijua nongwa. Yaani anakasirika, na kama ni ndugu anauua undugu ukimwambia hivyo. Sasa tafuta njia za kupata yale maji yake. Waweza hata ukamwalika akanawa. Akinawa yale maji, basi wewe unachukua yale maji unayahifadhi, usimwage chini. Sasa yale ndio unamwagia yule mgonjwa, na inapendeza umwagie kwa nyuma hivi, mweke hivi afu mwagie. Hiyo ndio dawa yake, hakuna dawa nyingine. Hiyo ni dawa ya aini mujarabu kabisa. Sijui tumeelewana? Hata kama ni rafiki yako kaja kakusifu, huna chunusi, kesho anazo, mwambie hebu njoo kidogo, naona chunusi zimenitoka tangu jana mwenzangu ulivyonisifia, hebu nawa kidogo hapa.
Usikasirike. Na yeye kuna siku na wewe pia utamtia kijicho na yeye atakwambia hivyo hivyo, au sio? Usikasirike. Fanya hivyo. Sijui tumeelewana? Lakini nyinyi wakina mama mna matatizo mengi. Mna mambo mengi, mna mambo mengi sana. Yaani wanawake ndio wanaongoza kwa matatizo duniani. Kweli au uongo? Maradhi mengi yanawakuta wanawake. Mashetani ni wanawake. Sijui nini ni wanawake. Sijawahi kuona wapo wanaume wanaopatwa na mashetani wakapiga makelele, lakini mara nyingi hata mashuleni, hebu chunguza shule za watoto wa kike na shule za watoto wa kiume, zipi zinaongoza kwa kupandisha mashetani? Sasa kuna, sijui niwape siri kwa nini ni hivyo, kwamba shule za watoto wa kike zina mashetani mengi, za watoto wa kiume hazina. Sijui kama muda utaniruhusu, labda siku nyingine nitakuja kuwaambia. Hii nitakuja kuwaambia wanafunzi wenyewe nikienda shuleni kwao. Umefahamu? Nyinyi ndio wazazi, eh? Umeongea kitu. Watoto wa kike huwa zile kelele zinazopigwa mashuleni za mashetani nyingi si kelele za mashetani. Inawezekana mmoja katika 100 ana mashetani kweli kweli. Sasa vile yakipandisha, kuna wengine pale ni waoga, wanaogopa, hawajawahi kuona mtu anapandisha mashetani. Sasa anaona akitoka kule anakuja kwangu, sasa anatetemeka, huyu yuko, ndio anapiga kelele, na huyu naye mwingine naye anapiga, huyu yuko wapi, huyu yuko. Sasa zinakuwa kelele nyingi. Wote sio wote wana mashetani, wengine waoga. Na ukimwona mwanafunzi shule kila siku anapatisha mashetani, mchunguze sana, mchunguze sana, ana matatizo huyo mtoto. Sio kwamba anaumwa, ana matatizo ya tabia. Mwisho wake utakuja kugundua ana mimba. Mwisho wake utakuja kugundua ana mimba au ana mwanamume. Na nyinyi ndio wazazi, hebu fuatilia hivyo vitu. Maana kesi nyingi tumezipata watoto wa kike wenye mashetani mengi, wengi. Mimi ninavyojua, mimi nilikuwa na shule moja kule Muheza ninaisimamia ya sekondari, ilikuwa ina wasichana boarding. Kila siku mashetani, kila siku mashetani. Sasa siku moja nikamwambia hivi, mimi ninavyojua mimi wanaopandisha mashetani wana mimba, hawakupandisha tena. Na kweli aliyepandisha kweli tukaenda kumpima ana mimba kweli. Na wewe ukashuhudia kweli, ustazi, kumbe ulikuwa na mimba bwana. Hakupandisha mtu mashetani tena. Hiyo ndio siri sasa nakupa. Na nyinyi ndio wazazi. Tunaomba Allah tuhifadhie watoto wetu. Si hatuna ujanja wa kuwalea. Mwenye uwezo wa kuwalea watoto ni Allah. Lakini wewe kuwa na tahadhari hiyo. Tuwe walinzi wa watoto wetu kadiri ya uwezo wetu Mwenyezi Mungu aliotujalia. Kwa hiyo dawa ni hizo, na alhamdulillah sisi tumekuja hapa hatuna muda mrefu. Mwanzo mimi hapa nilipo, yani ni msafiri hapa nilipo. Labda kama nikubaki ni ndugu yangu huyu anaweza kubaki, kama kutahitajika mtu anahitaji msaada wa kusaidiwa mambo ya visomo au dawa. Alhamdulillah tumekuja na dawa za kuweza kutibu maradhi mbalimbali ya wanaume na ya wanawake, ya uchawi na ya kawaida. Sijui machango ya wanawake, sijui mimba zinaharibika, sijui mtu anaenda period bila ya wakati wake, sijui nini, magomvi ya nyumbani, kila kitu. Alhamdulillah Allah ametujalia sisi Waislamu dawa zipo. Haina haja kwenda kwa waganga uende ukaagiziwe mbuzi mweusi. Kama leo nimepata kesi, kuna waganga wengi wanawazini wanawake. Yaani hawa wanawake wanaenda kwa waganga wengi, wanaenda kuziniwa. Mwanamke yote ambaye anapenda kwenda kwa waganga, huyo si mwanamke mzuri, si mwaminifu. Lakini pia hivyo ni shirki. Hata kama hutoziniwa, unavunja misingi ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ukienda kwa mganga kumuuliza, mimi naumwa au mimi sielewani na mume wangu au mume wangu ana nini, akakwambia na wewe ukaondoka hapo ukaamini, tayari ushakufuru kila kitu alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tuepushe na haya. Kwa hiyo bado kuna kufuru ndani yake.
Bado kuna shirki, na mtu anayekufa hali ya kuwa ni mshirikina, Allah anasema faqad harrama Allahu alayhi aljanna, haendi peponi. Kwa hiyo Allah atuepushe na vitendo vya kishirikina. Haina haja kwenda kanisani kuombewa, maana kuna mwingine anaenda kuombewa kanisani na mwisho anatoka kwenye Uislamu kwa sababu ya kuombewa. Allah tuhifadhi. Kwa hiyo tumekuja kwa muda mchache, hatuna muda mwingi. Sisi sio waganga, sio kwamba ni wataalamu. Mtaalamu ni Allah, anayeponyesha ni Allah, anayetoa dawa ni Allah. Sisi ni sababu, na sisi ni watu wadogo sana, sio kwamba ni wataalamu kiasi hivyo, lakini alhamdulillah kwa majaribio tuliyoyafanya kwa watu tumeona mafanikio, alhamdulillah. Kwa hiyo tunasema na nyinyi tuambieni mashallah basi, sije tukapigwa aini hapa hapa na sisi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tupo hapa kihivyo. Mimi naweza nikaondoka hata leo usiku, lakini huu ndugu yangu atabaki inshallah. Kwa haya machache tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kusikilizana hapa, na Allah ajalie haya maneno yawe ni maneno ya kheri na tuyafanyie kazi. Na